Kwenye suala hili la mrundikano wa magereza, viongozi wa dini ambao tumekutana nao katika mikoa yote mitatu kama sehemu ya wadau wamesisitiza kwamba ni vyema nao washirikishwe kikamilifu katika mnyororo wa utoaji haki kwa ajili ya kusaidia uboreshaji wa maadili yetu sisi wa Tanzania. Na imani yao ni kwamba na sisi kama tume tunaafiki kwamba jamii yenye maadili bora na thabiti ni hatua muhimu katika kufikia kupunguza kesi ambazo zinapelekwa mahakamani.
Mimi wito wangu kwa watumishi wote wa umma, wawe aidha kwenye mhimili wa mahakama ama mhimili wa bunge ama mhimili wa serikali, wahakikishe kwamba wao wako kwa ajili ya kututumikia sisi wananchi, wako kwa ajili ya kututumikia sisi wananchi, na waelewe maslahi yao na stahiki zao zinalipwa na kodi inayotokana na wananchi. Kwa hiyo watutumikie kwa weledi, watutumikie kwa umahiri, na wahakikishe kwamba wanatutendea haki kwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Sisi kama serikali ya mkoa tunafarajika sana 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 na ujio wa kamati hii ya leo, ziara ya Tume ya Utumishi wa Mahakama. Nataka nikuhakikishieni kwamba kilichosisitizwa hapa ni umuhimu wa serikali na mahakama kuendelea kufanya kazi pamoja kama mihimili inayotegemeana. Katika utendaji wetu wa kazi tunafanya kazi kwa njia ya kutegemeana ili sote tunapeleka huduma ile kwa wananchi. Tumekumbushana kila mmoja umuhimu wa sisi kama serikali na vyombo vya ulinzi na usalama, na wao kama mahakama, na wale ambao hawako humo ndani lakini wamo, ambao ni watunga sheria, wale nao umuhimu wao ni wa pekee. Alafu katika jambo hili kuna jambo limesisitizwa sana haswa na kaimu mwenyekiti, ambaye ni umuhimu wa wale ambao hawamo lakini wamo kama viongozi wa dini. Kuna maeneo ambayo sisi, mimi kama kiongozi wa serikali nikimwambia mtu, jaji akisema, polisi akisema, mbunge akisema, aliseme padri au shehe, inaonekana hili sasa huyu kalisema yuko karibu na Mungu, hili lina ukweli. Kwa hiyo kwenye jambo hili, jambo kubwa ambalo tumesisitizana leo hapa ni umuhimu wa kufanya kazi pamoja, lakini ni umuhimu wa kutambua nafasi ya kila mmoja kwenye jambo hili, kwa sisi tulikuwemo humu na wale ambao wako nje ya jambo hili.